Fanya mjanja eh? Sasa leo ndio siku yako na kubaka.
Nai.
Jamani, huyu anabaka huyu. Wewe mbakaji, chumvi mtoto anakwenda mjini. Jamani, yuko kakimbia, utazama, ngoja nikuokoe. Jamani, sio mingi. Hapana. Mtoto atakwenda mjini huyu. Tuondoke nikuokoe.
Dada,
Abe kaka.
kimekukuta nini tena mpaka mbela wote ni maji chapala chapala kama hivyo dada yangu vipi?
Yaani kakaangu wewe acha. Yaani kilichonikuta leo polisi hawezi amini. Yaani moto kanikuta kule mtoni. Ananiambia oh, mimi nakutaka, nakupenda, sina nataka nikuoe mke wa pili. Mimi nikamwambia mimi sitaki. Sio kanisukumiza mtoni.
Moto yeye rafiki yangu mimi namjua mimi.
Moto yeye kakaangu.
Au umemlia yake dada yangu?
Hapana kaka.
Mbona mambo haya?
Ndio hivyo kakaangu.
Ya, basi sawa, twenzetu nyumbani dada yangu.
Haya kaka.
Twende. Haya mambo.
Mme wangu, tangu asubuhi sijakuona, ulikopo wapi? Na sio kaida yako.
Kwani asubuhi mtu anapoamka anatakiwa kwenda wapi? Kama sio kwenda kulima, si kwenda kutafuta?
Mme wangu, asubuhi nimepika chai, nimekunywa peke yangu. Nimepika ugali mchana na tumezoea tukiweka sahani tunakula wote. Nimekula peke yangu. Sio kaida yako, ndio maana lazima nikuulize muda kama huu mimi sikuoni tangu asubuhi mpaka saa hizi.
Naomba unisikilize mke wangu.
Nakusikia, ndio maana nipo hapa mimi.
Huko nilipotoka wameshanivuruga. Sasa na wewe angalia usinivuruge nikaja nikatawanisha shingo yako. Sitaki fujo na wewe na sina utani na wewe. Tena naomba unisikilize. Sitaki unifuatilie.
Mme wangu,
Wewe. Wewe. Wewe.
Kwani umekutwa na nini wewe leo? Sio kaida yake huyu mwanamume. Nashangaa. Lakini tutakutana nyumbani.
Vipi? Mbona unya unya?
Hamna, si unajua jua kali.
Fresh eh? Nadhani siku ya kwanza nilikwambia unamtaka mke wangu ukakataa. Siku ya pili unamtaka mke wangu ukakataa. Ehe. Jana nilikufanya nini kisimani? Au sio wewe?
Yaani wewe kila siku unapenda kunisingizia singizia. Yule mkeo jana alikuwa anamosha vyombo. Yaani si maswali. Mimi mganga nitembee na mimi mke wangu anachagua na mizimu, sio mtu yoyote tu. Why?
Kwa ulienda kumuosha vyombo.
Nirushe CV.
Mimi nimekuja kabisa naona kabisa unamvuta vuta. Mimi unaniona taila au sio babu? Mimi unaniona taila. Mimi unaniona taila.
Baba usikunje mizimu. Usikunje.
Mimi unaniona taila au sio? Ha?
Baba usikunje mizimu, unaipiga mizimu baba.
Alafu sikiliza, mimi mwenyewe nimeijikwa, nimepikwa ujue, mwenyewe nishavurugwa ujue mzee.
Tulia, tulia. Si wanataka kupigana? Ah, wanataka kupigana?
Unaniweza au sio?
Subiri. Leta mneno Mtanzania.
Mganga, nimemwona mke wangu nishangaika sana. Mpaka bobo kunielekeza ndo nimekuja huku kukuletea mke wangu. Ala ala mganga, namuomba nakuomba umtibie.
Mama we, mganga huyo mama we, mganga na kiswaswadu. Usicheze simu ya mganga, utadiliti mizimu. Usicheze simu ya mganga, Haya, usicheze simu ya mganga, Haya, mganga huyo we mama, mganga na kiswaswadu.
Utadiliti mizimu. Utadiliti mizimu.
Wallahi mimi napata uchungu. Nataka dawa. Nataka dawa.
Ndio, nataka dawa.
Dawa mmepata? Mimi nitawasaidia, mnielewa?
Nashukuru.
Dawa ipo, ila dawa ipo katika msitu mkubwa sana. Tena mkubwa sana.
Msitu.
Huo msitu unaitwa Amazon ndogo.
Amazon ndogo iko wapi? Kijiji gani?
Ipo Kitanga, hapa hapa katika kijiji chenu. Sasa basi nisikilizeni. Katika huo msitu kuna jiti kubwa. Mtachukua gome la mti mtaniletea, ila sharti ni moja. Mwendo na kijiji wote, maana kila mtu ana nyota yake. Kuna nyota ya kunguni ya kiloboto, nyota ya uchawa. Mwende wana kijiji wote.
Nasikia mwanangu.
Ndio baba, nimeelewa.
Nitaambia mpaka marafiki zake wadogo wadogo wote, kijiji kizima.
Kule jumuiya kuisemea ghalabu wana kijiji wote waende. Sasa basi muende wote mlete hiyo dawa. Na kingine mkishaileta huyo ndo atapona, la sivyo mkichelewa tu huyo babu afariki, afa mapema, arudisha chenji.
Kwa hiyo ikishindikana na hapo hamna tiba nyingine labda?
Utashindaje babu? Atakaishi mkeo atakaishi?
Napenda sana mke wangu aishi.
Huwezi kushindwa mambo madogo au ni mambo madogo, ni kiduchu tu baba. Pambana mke wapone. Au utaki utamu je, umisi utamu wewe?
Utamu umisi.
Mganga, usituletee mambo mengi, tushakuelewa basi.
Haina shida, mnaweza mkaenda.
Mwanangu tena naye mpaka kwa mganga.
Oh mama we, oh mama oh, oh mama oh, utaniua mie. Oh mama oh, oh mama eh, oh mama oh, utaniua mie. Ah! Wallahi mimi napata uchungu.
Nyuka mke wangu.
Mimi napata uchungu.
Wameniforce nifanye. Sasa basi acha nifanye na wataangamia wote. Mimi ndio mganga Kilindi, sina mbambamba.
Mume wangu, tabia uliyofanya jana mimi sijaipenda, umesikia? Sijaipenda kabisa. Wewe kutwa nzima sijakuona. Na kuona pale unaniambia, "Ah, wewe mwanamke." Mume wangu, tabia zako za kiovyo sizitaki, nakwambia kabisa.
Mke wangu, kwani ina maana unajua mimi nimebadilika vitu gani? Kwa sababu wewe unaniambia mambo ya kunifuatilia fuatilia. Mimi hivi tumeanza kufuatilia tangu lini? Tumeshindwa kuaminiana au? Tumeshindwa kuaminiana na kuuliza.
Jana kutwa nzima, asubuhi nimepika chai nimekunywa peke yangu. Nimepika ugali mchana nimekula peke yangu, eh? Ndio tulivyojizoesha sisi. Tumejizoesha sahani yetu mimi na wewe ni moja. Sasa kutwa nzima sijakuona. Wapi nifikirie nini mimi?
Sawa.
Basi bora ulipokuwa mpole. Yaani leo nilichukia. Yaani leo nimechukia kupita kiasi.
Nashukuru.
Sasa kuhusu yule mgonjwa tunamsaidiaje mume wangu?
Hilo ndio swala la lakini sio kukaa muungano.
Mume wangu leo umezidi, mimi nakupenda.
Hapa tulichokifanya muungano kwa kitu hichi kimoja ili tupate riziki ya
Kama safari yenyewe ndio hii, mimi nisingekuja yani. Yaani watu mnatembea mnatembea mfiki tu. Yaani nisingekuja kabisa ningekuwa najua yani.
Chungwa dharau mwanangu.
Alafu unajua nini bro? Mimi nashangaa kweli kile kiboi kinanikimbia kimbia kimeenda kukaa mbali kule. Kinaleta dharau. Mchumba namuelekeza kila siku afu anafanya kazi ya kunipinga pinga.
Na nyie acheni kelele babu.
Wewe naye nini? Wewe boy wewe. Wewe njoo huku. Wewe unakaje mbali na mimi?
Kwani yule nani?
Wewe njoo huku au nikufuate?
Njoo wewe.
Wewe si wewe ndio unaitwa? Nyie yule mnamjua jamani, yule mbaba
mnamjua. Hebu tulie. Vipi?
Yaani mna kelele nyie.
Oh, mzee katokea wao, mzee hatujua sisi.
Jamani, mbona mgeni?
Wewe vipi mzee?
Mzee mkarimu nyinyi.
Mwacheni kabisa.
Mwacheni riziki huyo.
Kwanza ni mcheshi hatari.
Njoo.
Wewe naye vipi wewe mbona kelele?
Mama, nini tena hicho? Mbona tunatishana?
Jamani nyinyi vipi?
Jeuri kama nini?
Nyie vijana.
Wewe sogea hapa bwana, wewe ukiitwa uje.
Yaani watu wa kijijini jamani. Yaani mimi najuta na kesho zangu mjini.
Shazla.
Njoo kwanza. Njoo, njoo.
Wewe, mimi ndo bodyguard wako.
Jamani mwacheni.
Njoo kwanza.
Kaa karibu hapa na Kaa mbali
wewe. Njoo kwanza. wewe.
Kaa vizuri basi.
Mwanangu.
Yes, sisi tumekuja kukusaidieni nyinyi kutafuta dawa huku. Nyie vipi? Wengi ndo vizuri.
Tulia hapa wewe.
Sio nakaa mbali. Kaka uniona mimi na wewe kaa karibu. Sio mbali tu.
mtuoni
Nyie mbona simielewi?
Una unajikuta nazingua
huyu. Unafuata nani afu jinsi mnapoangaliana macho mbona simielewi hata kidogo.
Mimi sielewi elewi hapa. Unajua mimi sielewi. Usindo mbakaji huyu. Usindo mbakaji huyu.
Jamani, mbona kihelehele?
Wewe mimi nawaambia ni mzee huyu ana tabia mbaya huyu.
Yaani huyu mzee huyu Kwanza nyinyi mnamjua nani?
usizuge.
Tunamjua ndio.
Tunamjua huyo mzee ni mkarimu.
Nisikilizeni. Tulia kwanza, unaenda hapo, ingia hapo hapo.
Kavipi arudi?
Yaani
Wote tumekuja kutafuta dawa. Vipi arudi huyu?
Arudi nani?
Huyo mzee arudi.
Huyo mzee hana shida, huyo ni mkarimu sana.
Tukirudi nyumbani tukakae tena ubwabwa. Ona kule. Wewe unaanza kula tu muone vile. Wewe tukakae tena ubwabwa.
Wewe nyinyi mnazingua mbona mnapiga piga makelele bwana, kwani tumekuja kutafuta nini kupiga makelele au?
Tumekuja kutafuta dawa.
Sasa mimi ndo nashangaa tu anapopiga kelele. Tumekuja kwa ajili ya dawa, lakini muda wote tu anapiga kelele.
Alafu
Maswala kumsema sema mke wangu wewe nitakutoa macho wewe.
Wewe.
Jamani. Hawa kina nani? Hawa kina nani? Hawa kina nani? Jamani.